Swali langu la msingi ambalo kidogo linanitatiza, naomba mwalimu msaada. Nimesikia katika mazungumzo umezungumzia kiongozi Hadhrati, kama sijamkosea, Mazra kama Mars kama sijamkosea, ambaye ana act kama ni khalifa kwa wale wafuasi. Sasa kuna jambo linanitatiza kwamba ninavyofahamu khalifa unavyokuwamo, ndio maana kunakuwa kuna lazima kuwepo na dola ya Kiislamu. Sasa nataka nifahamu kwamba uwepo wa khalifa ambaye tunaona sasa hizi kama ulivyomzungumza yupo Uingereza na nyinyi mko Tanzania, dola yenu hasa ni ipi? Ambapo dola kimsingi tunazungumzia suala la jihadi ya nafsi ambayo imezungumza ni kufikisha. Ina maana tufikishiane wengi, tukishakuwa wengi tutengeneze dola yetu. Tuishi hapa tutamtambua khalifa. Kwa hiyo hilo linanitatiza kidogo, naomba msaada.
Kwa kweli ni maswali mazuri sana na ya msingi ambayo kama nilivyosema yanasumbua vichwa vya wengi miongoni mwa Waislamu. Niseme ndugu yangu kwamba hata mimi nilikuwa pengine na mawazo makali kushinda wewe. Nilikuwa mwanaharakati kiasi fulani, ingawaje nisipige mstari kwa uzito, na nilijiunga na Jumuiya Islamu Ahmadiyya nikiwa Ardhi Institute by then, ilikuwa hata haijaitwa Ardhi University kwenye miaka ile ya 1992 93. Kwa mimi nilikuwa na mawazo hayo ya kiharakati sana kiasi kwamba miaka yetu pale kidogo palitokea kashikashi nzuri pale tulipojiunga mwaka wa kwanza chuo cha Ardhi. Lakini baada ya kujiunga na Jumuiya Islamu Ahmadiyya nikabaini kwamba kumbe jihadi na mtazamo hasa wa kupeleka Uislamu kwenye ushindi ni upi, ambayo labda na mimi nichangiane na wewe mawazo kile ninachokielewa. Kwanza juu ya wazo la khalifa na dola, hili umelitaja kwamba kuna mtu tumemwita khalifa. Ni kweli tunamwita khalifa na jina lake ni Mirza Masroor Ahmad. Nafikiria kama hapa halikutajwa basi ndani lipo pengine, ya His Holiness Mirza Masroor Ahmad kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo Mirza Masroor Ahmad ndiye khalifa wa tano kwa sasa, tunamwita wa Masihi aliyeahidiwa. Ndugu yangu, ukhalifa na dola ni swali kweli, lakini inabidi tulielewe kwenye mazingira mazuri sana. Wakati mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja au alipoletwa na Mwenyezi Mungu akaufundisha Uislamu ukakubalika ulivyokubalika, alipoondoka bila shaka ukhalifa kwa maana ya sura ile ya makhalifa waliomwakilisha Mtume walichaguliwa, akianzia Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo ukhalifa wake anauchukua tayari, Uislamu unamiliki dola. Kwa hiyo kilichozaa dola pale sio ukhalifa, kilichozaa dola ni ujumbe wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhalifa ukaiendeleza ile dola. Lakini ieleweke kwamba khalifa hasa kama alivyo nabii si kiongozi wa dola kwa dhahiri, si kiongozi wa kidunia, si lazima awe na nchi. Khalifa akiwa anamwakilisha nabii ni kiongozi wa kiroho. Yoyote anayemkubali yeye mahala popote juu ya uso wa ardhi, hata kama anaishi nchi yoyote, hata isiyo ya Kiislamu, anatakiwa awe kiongozi wake. Khalifa tuseme hata wakati ule mtukufu Mtume sallam akiwa ni mtume yuko Madina, alikuwa na wafuasi waliobaki Ethiopia, ambayo Ethiopia ilikuwa ni nchi ya Kikristo na imeendelea kuwa ya Kikristo pengine hadi leo. Lakini wale je, hawakuwa wafuasi wake? Wale hawakumtambua Mtume sallam? Wale hawakuitambua dola ya Kiislamu? Waliitambua bila shaka. Inasemwa hata miongoni mwa sehemu ambazo Uislamu uliingia mwanzo pengine wakati wa ukhalifa ni pamoja na pwani ya Afrika Mashariki. Hao pia kama mawasiliano yangekuweko, walikuwa wawe na wamjue fulani kwamba ni khalifa wao, na bila shaka walimjua, aina ya mawasiliano yalikuweko. Kwa hiyo wazo la kuunganisha khalifa na dola ndiyo kosa kubwa ambalo pengine leo linafanywa. Khalifa ni kiongozi wa kiroho, si lazima aongoze dola, Si lazima, nasema si lazima aongoze dola. Na pengine ndugu yangu, kama kuna kosa niseme, au pengine tatizo lililotokea kubwa katika umma wa Kiislamu hata wakagawanyika, ni mkanganyiko huu kati ya khalifa na dola. Wale waliodai, kama umesoma historia, waliodai kwamba kwa nini waendelee kuongoza Bani Hashim, sisi watu wa Bani Umayya hatuwezi kuongoza. Wale walisahau kwamba yule pale sio kiongozi wa nchi hasa, yule ni kiongozi wa kiroho. Unapochanganya mamlaka ya khalifa na dola, mkanganyiko mkubwa unakuja. Kama mimi simtambui khalifa huyu, lakini tayari ni kiongozi wa nchi, napata dialema kati ya kufanya maamuzi, namtambua hapa au namtii hapa kama khalifa wa Waislamu, khalifa wa jumuiya, au namtii kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo njia iliyo sahihi kabisa na ya salama kabisa ukiuchunguza Uislamu na mafundisho yake ni khalifa kuwa mbali na dola, ili aweze kuiongoza dunia yote. Khalifa akishajifunga kwamba mimi ni Msaudi Arabia, unawaambiaje wa Iraq na wa Syria na wa Tanzania na Waingereza? Mtu yuko ndani ya nchi isiyo ya Kiislamu, lakini ni muumini wako, unamuongozaje kwa kujifunga na nchi? Lazima khalifa ajiweke huru na mamlaka ya au awe huru na mamlaka ya kinchi ili aweze kuiongoza dunia yote. Kama atajifunga na nchi fulani, ameshakwamisha maendeleo. Kwa hiyo ndugu yangu, hata leo kwa mfano itokee ambayo harakati hizo zinafanywa kwamba watu wachague khalifa na zinaendelea kufanywa, ambazo zimeshindwa na zitashindwa, kwa sababu kama nitakavyojibu mbele, hili si jambo la kibinadamu. Unaona eh? Khalifa yule kwa mfano achaguliwe king fulani Saudi Arabia kwamba ni khalifa. Sisi Waislamu wenyewe Irani pale jirani watasema hatumtaki, ni Msuni. Sikwambii baadhi, hatujazungumzia makundi mengine. Hata achaguliwe hapa petu, hapa hapa watatoka watu waseme hatumtaki. Njia salama kabisa ndugu zangu, ndugu yangu na wengine wote, ni khalifa kuwa mbali na dola. Ukhalifa unapochanganyika na dola, matatizo yale yaliyoupata ukhalifa wa mwanzo na yaliyokuja kuipata Ottoman Empire mwishoni, ambayo ilikuwa mkanganyiko kwa Waislamu kwamba sasa tunaitii Uturuki au tunamtii khalifa, na ukhalifa wenyewe ukaishi hapo hapo kwenye karne ya 19 na ukasambaratishwa. Kwa hiyo kuunganisha ukhalifa na dola si wazo sahihi, na ndio linaloweza kuleta utata na pengine isiwezekane, kwa sababu ujue kwamba khalifa akija anatakiwa awe wa dunia mzima, awaongoze waumini wote duniani kote. Atawaongozaje? Kama nilivyosema, kwa kuwepo tu kwenye nchi moja na kujifunga na nchi fulani. Lazima khalifa au khalifa usijifunge na nchi ili uwe huru kuwaongoza watu wote na